Na kabla ya kupokea habari zetu kwa kina, nampisha mwenzangu Phyllis Mwatee kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu.
Shukran Skola. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameweka tena marufuku ya uuzaji na usambazaji wa pombe ambayo amesema kuwa inaongeza shinikizo kwa idara ya afya nchini humo ambayo kwa sasa inajikakamua kupambana na maambukizi ya virusi vya korona.
We've now decided that the sale, the dispensing, the distribution of alcohol
Hivi tumeamua kwamba uuzaji na usambazaji wa pombe utasimamishwa mara moja. Sasa kuna ushahidi dhahiri kwamba kuanza tena kwa biashara ya uuzaji pombe kumesababisha shinikizo kubwa kwa hospitali zetu, ikiwemo kwenye vyumba vya dharura na hata ICU, kwa sababu ya ajali za barabarani, vurugu na visa vinavyohusiana na ulevi.
there is now clear evidence that the resumption of alcohol sale has resulted in substantial pressure being put on hospitals, including trauma and ICU units, related trauma that are alcohol induced.
Vilevile, Rais Ramaphosa ametangaza kurejea kwa marufuku ya kutoka nje usiku. Amesema kuwa ukakamavu wa nchi hiyo unajaribiwa na kile alichokitaja kuwa dhoruba ya virusi vya korona.
The storm is upon us.
Dhoruba iko nasi sasa.
More than a quarter of a million South been infected with coronavirus, and we know that many more infections have gone undetected.
Zaidi ya robo milioni ya Waafrika Kusini wameambukizwa virusi vya korona, na tunajua kuwa idadi ya maambukizi mengi zaidi hayajatambuliwa.
Amesema kuwa zaidi ya vifo 40,000 vimekisiwa kutokea, lakini akatoa wito kwa raia wa Afrika Kusini kupiku makadirio hayo kwa kufuata miongozo. Kufikia sasa watu 4,000 wamepoteza maisha yao nchini humo kutokana na virusi vya korona. Watu 21 wameripotiwa kujeruhiwa baada ya mlipuko na moto kutokea kwenye meli ya kivita ya jeshi la maji la Marekani eneo la San Diego kusini mwa California. Wafanyikazi wote wa USS Bonhomme Richard wamehamishwa kutoka kwa meli hiyo. Brenton Tarrant, jamaa aliyekiri kuwa na hatia ya kuwaua watu zaidi ya 50 kwa kuwapiga risasi katika shambulio la kigaidi la mwaka jana kwenye msikiti huko New Zealand, amewafuta kazi mawakili wake kabla ya hukumu mwezi ujao. Familia za baadhi ya wahasiriwa zinaogopa kwamba sasa anaweza kutumia mahakama kushinikiza ajenda ya chuki ya Uislamu. Andrzej Duda anaonekana kushinda katika uchaguzi wa urais nchini Poland. Matokeo ya hivi karibuni yanamuonyesha akiongoza kwa 2% juu ya meya wa Warsaw Rafal Trzaskowski, mshirika wa chama kinachotawala cha Law and Justice. Bwana Duda amewaambia wafuasi wake kuwa anatarajia kwamba atashinda kwa kiasi kikubwa. Na shirika la Save the Children nchini Uingereza linaonya kuwa karibu watoto milioni 10 ulimwenguni kote hawataweza kurudi shuleni kufuatia janga la COVID-19. Linaonya kuwa wasichana ndio watakaoathirika zaidi kuliko wavulana, huku wengi wao wakilazimishwa kwenye ndoa za mapema. Shirika hilo linahimiza serikali kutumia bajeti zao kusaidia elimu na sio kulipa madeni. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili, ambapo hapo unaweza kuacha maoni yako msikilizaji kuhusiana na taarifa zetu. Mimi ni Skola Kisanga, kwa mara nyingine karibu. Taifa la Afrika Kusini limeanza kuweka vizuizi vipya katika kukabiliana na kuenea na kusambaa kwa kasi kwa virusi vya korona. Taifa hilo sasa limepiga marufuku uuzaji wa pombe Afrika Kusini ni taifa la 10 duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa COVID-19. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Katika harakati za kupambana na kuenea kwa kasi kwa virusi vya korona, marufuku ya kutembea usiku nchini Afrika Kusini itaanza leo Jumatatu na kuvaa barakoa ikiwa ni jambo la lazima ukiwa nje. Taifa hilo pia limepiga marufuku uuzaji wa pombe tena katika kukabiliana na COVID-19. Marufuku ya uuzwaji wa pombe pamoja na ulevi imekuja wiki chache baada ya marufuku nyingine ya miezi mitatu kutolewa katika juhudi za kuzuia mapigano ya walevi, kupunguza vurugu za nyumbani na kuondoa ulevi wa kila wiki. Hali ya taifa hilo kuwa kwenye dharura itaendelea mpaka Agasti 15. Madaktari na polisi wanasema marufuku ya hapo awali ilichangia kwa kasi kushuka kwa wagonjwa kulazwa mahospitalini, lakini watengenezaji bia na mvinyo wamelalamika kuharibiwa kwa biashara zao. Rais Cyril Ramaphosa anasema upigwaji marufuku wa uuzaji wa pombe kwa mara ya pili mwaka huu itasaidia kuondoa shinikizo katika sekta ya huduma ya afya kwenye taifa hilo. Serikali inasema tayari kuna vitanda 28,000 viko hospitalini kwa ajili ya wagonjwa wa COVID-19, lakini Rais Ramaphosa alisema nchi hiyo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wafanyakazi wa huduma ya afya, zaidi ya watu 12,000 ambao ni pamoja na wauguzi, madaktari na wataalamu wa magonjwa ya mwili. Zaidi ya robo milioni ya Waafrika Kusini wameambukizwa virusi vya korona.
Idadi ya vifo inayotokana na virusi hivyo imefikia zaidi ya watu 4,000 huku serikali ikikadiria vifo vitaongezeka kufikia watu 50,000 mwishoni mwa mwaka huu.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Tuelekee nchini Tanzania ambapo wakati joto la uchaguzi mkuu likianza kupanda hasa baada ya chama tawala CCM kuteua wagombea wake kwa nafasi ya urais Tanzania bara na uko Zanzibari, hivi sasa shauku kubwa miongoni mwa Watanzania ni kutaka kujua ni kina nani hasa kutoka vyama vya upinzani watachuana na Rais John Magufuli wa sasa. Mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma amekuwa akifuatilia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania uliokwisha mwishoni mwa juma, na hii ni taarifa yake.
Kura za ndio ni 1822 ambayo ni asilimia
Ni mkutano wa 10 wa Chama cha Mapinduzi CCM. Jumla ya wajumbe 1822 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar walifurika katika mji mkuu wa Dodoma na kumpitisha Rais John Magufuli kwa 100% kuwa mgombea urais wa chama hicho. Mkutano huo pia ulimpitisha Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni waziri wa ulinzi na usalama kuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia CCM. Katika hotuba yake, Rais Magufuli amewataka Wazanzibari kuungana na kuacha tofauti zao.
Na mimi ni waombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari.
Kwa upande wake, Dr. Hussein Mwinyi amesema iwapo atachaguliwa, basi atakuja na staili ya Rais Magufuli katika kupambana na rushwa pamoja na uzembe.
Wapo wanaosema kwamba mimi ni mpole sana, lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu yanataka uwe mkali, na hilo nawaahidi wananchi kwamba endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Zanzibar, basi wategemee kwamba nitakuja na staili ya Mheshimiwa Magufuli katika maeneo hayo.
Mbali na wajumbe wa mkutano mkuu waliohudhuria mkutano huo, wageni mbalimbali ambao pia walialikwa ni pamoja na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani nchini Tanzania. Kwa upande wa upinzani, wanasiasa mbalimbali tayari wameonyesha nia ya kuomba ridhaa ya kutaka kuteuliwa katika nafasi ya kugombea uraisi katika vyama vyao, lakini mpaka sasa bado haijafahamika ni kina nani watakaotoana kijasho na Rais Magufuli katika sanduku la kupiga kura ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu.
Taarifa ya mwandishi wa BBC Abubakar Famau kutoka Dodoma nchini Tanzania. Baadhi ya raia nchini Uganda wanalalamikia vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu vinavyofanywa na kitengo cha jeshi la nchi hiyo cha askari walinda vijiji, hasa katika kipindi hiki cha kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Taarifa za mauaji kwa kupigwa risasi kwa watu wanaopatikana nje baada ya saa 1 usiku zimeendelea kutawala vyombo vya habari nchini humo kila kukicha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Isaac Mumena kutoka Kampala.
Ijapokuwa hadi sasa hakuna mtu amepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa COVID-19 nchini Uganda, mauaji ya raia pamoja na hujuma zinazofanywa na askari walinda vijiji maarufu kama LDU yamejenga hisia za hofu miongoni mwa wananchi. Kulingana na takwimu za shirika la ACTV linalofuatilia vitendo vya mateso, jeshi sasa limeipiku polisi kwa ukiukaji wa haki za binadamu katika miezi za hivi karibuni. Katika ripoti hiyo, kaskazini mwa Uganda polisi walihusishwa na vitendo 154, lakini majeshi wamehusishwa na vitendo 440 katika eneo la Karamoja pekee. Raia wa Uganda wanatoa hisia zao.
Sioni umuhimu wote ambao wako nao, kwa sababu ikiwa labda unatembea haujavaa barakoa, ye mwenyewe pia hajavaa barakoa, mbona akupige? Ye mwenyewe mwanzoni amefunja nini? Amevunja sheria.
Hatuone hata sababu kuu ya kuwepo kwa askari wa LDU ambao wakati wa COVID-19 wamehusika na visa vingi vya kuwatesa wananchi wasiokuwa na hatia. Wengine wamekutwa majumbani kwao, wamepigwa kutoka nyumbani kwake, wengine wamepigwa kabla saa 1 haijatimia.
Katika visa vilivyotokea sehemu zingine za nchi, askari wa LDU wametajwa kuwashambulia watu wanaokwenda kufanya shughuli zao, hata wagonjwa. Katika kisa kimoja, mama mjamzito alicharazwa na askari hao akisafirishwa kwa pikipiki akielekea kituo cha afya. Hii ilimsababisha kuanguka na kujeruhiwa. Kufuatia vilio vya wananchi, jeshi la UPDF limewakamata wahusika kadha na kuwafungulia mashtaka. Baadhi wamehukumiwa maisha. Kamanda wa jeshi hilo Jenerali Bilali Katamba aidha amefafanua kuwa watarudishwa baadhi yao kupata mafunzo.
Attacking and allegedly killing people.
Mashambulizi na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia tunalaani vikali.
We condemn in the strongest terms the act.
Hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa mtu mmoja mmoja.
We condemn in the strongest terms the actions of those individual security personnel, whether other subsequent training that may come, specialized training.
Hao walinda usalama, hata kama ni LADU, wanatakiwa kupewa mafunzo upya. Kwa mfano, kama unapelekwa katika kitengo cha upelelezi, ni sharti upelekwe kwenye chuo cha mafunzo ya kitengo hicho.
For example, if you are going to intelligence, they will take you to training school for intelligence.
Kifo cha hivi karibuni cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Makerere kimetajwa kutokana na vipigo alivyopata alipopambana na askari waliokuwa kwenye doria ndani ya chuo hicho. Hapo awali polisi walikanusha madai kuwa askari hawakuhusika katika kumpiga kijana huyo ambaye alifariki akipata matibabu katika hospitali kuu.
Ni taarifa yake Isaac Bumena kutoka Kampala. Na moja kwa moja taarifa ambazo tunataka kuziangazia sasa ni presha iliyopanda, presha iliyoshuka.
Ni kutaarifu tu, yaani wiki hii na huu mwezi, kama una baba mkwe unataka ukaoe binti yake ni mshabiki wa Yanga na Arsenal, airisha, kwa sababu unaweza kujikuta umenyimwa binti na makofi juu.
Yuko hapa Omar Mkambara anatupeleka huko viwanjani bwana.
Naam, nianzie moja kwa moja bandari ya Salama, jiji la Dar es Salaam. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo jana waliwatupa nje ya watani zao wa jadi Young Africans kwenye mechi ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuwapiga kwa kipigo cha Comrade Kipepe virungu 4-1.
Sema tu waliwatandika magoli 4-1 virungu Comrade Kipepe.
Hivi iko yani
Mbona ni kama umetumwa?
kuna uwiano kati ya mtangazaji na haya matokeo.
Hapana, niliona kama
Basi Simba walishinda ushindi wa goli 4-1 na hivyo Simba wanakwenda fainali na watacheza mechi ya fainali na klabu ya Namungo ambao Namungo walimfunga Sahare pia kwa goli 1-0.
ndo matokeo basi. Hivyo tu.
Fainali itapigwa tarehe 2 kwenye uwanja wa Mandela kule Sumbawanga, na mshindi wa michuano hii atakuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Da Young Africans hakuna kupanda mwewe msimu ujao.
Asante mtangazaji. Masuala ya Comrade Kipepe tafadhali.
Na tuelekee pale England ambako kama Yanga walivyopigwa pia Arsenal wameendelea kuwa mwembe uwani wa bibi. Kila mtu anayekuja anachuma na anavyotaka, ambako kwenye derby ya London Kaskazini Spurs waliwapiga Arsenal 2-1 na hivyo Arsenal kusalia kwenye nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi wakiwa na alama 50 na wakibakiwa na michezo mitatu kabla ya kumalizika kwa EPL. Aston Villa ya Mbagala Boy Mbwana Samatta wao walishinda kwa goli 2-0 dhidi ya Crystal Palace, lakini bado wanasalia kwenye nafasi ya kushuka daraja wakiwa nafasi ya 19 na alama 30 wakibakizwa na michezo mitatu kabla ligi kumalizika. FC Bournemouth ambao pia wao wanatakiwa kushuka, jana walipata ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Leicester City. Leo kuna mechi moja inapigwa pale Theatre of Dream Old Trafford ambako mashetani wekundu wa Ole Gunnar Solskjaer watakuwa wanawalika watakatifu wa Southampton. Lakini kwenye Formula 1 barobaro wa Kiingereza Lewis Hamilton ameshinda Grand Prix ya kwanza kwa mwaka huu ya Syrian Grand Prix ambako alikuwa kwenye nafasi ya kwanza na dereva mwenza wa timu ya Mercedes Valtteri Bottas akimaliza kwenye nafasi ya pili kwenye michuano hiyo.
Sasa Man City si wangewafungia hata Brighton goli moja tu mwanangu, 5. Huyu.
Kwa heri bwana.